Hamjambo? Busia oye! Wacha nione kura ya baba hapa Busia siku ya leo. Correct. Sisi hatuna maneno mengi. Nataka kubadilisha ratiba kidogo ndio tuokoe time. Lakini jambo la muhimu lazima tujiulize, tangu hii serikali ya kimabavu ichukue usukani, gharama ya maisha imepanda au imeshuka chini? Imepanda au imeshuka chini? Na saa hii wamekasana na kununua wajumbe wa bunge la kitaifa, wananunua kama kuku. Sisi kama vuguvugu la Azimio hatuna haja na idadi ya wajumbe, tuko na haja na wananchi, na wananchi ni nyinyi. Wangapi wamesema ya kwamba wale ambao wamekubali kununuliwa waende, waende, waende? Ruto tawe, tawe. La tatu, tangu tuanze mambo ya ukombozi wa nchi, hakuna siku bunge imesaidia huo ukombozi. Mara nyingi ukombozi wa nchi imetoka kwa wananchi. Kwa sababu sisi tumeamua kurudi kwa nani? Kwa wananchi. Mniruhusu nitambulishe vijana wanajeshi wa Movement for the Defense of Democracy, the MDD, the Movement for the Defense of Democracy. Watakuja hapa mbele leo. Watatu hao ndio wataongea kati yao. Nitachagua tu at random. Kwanza nitaanza na Bwana Mukoya, alafu atafuatiliwa na Bwana Okanga, alafu na huyu mrembo, alafu Marende, namna hiyo, dakika moja moja. Wapi Kausho? Haya, Mukoya.
Busia oye! Busia mlembe mno, mlembe handi. Esendo mwana wenye bananganga John Mukoya wangu bohula Kakamega. Niko katika jeshi la baba na kuhakikisha kwamba mimi nilipokaa na nyinyi asubuhi ya leo, vijana wamesema hapa Busia kwamba wana swali moja kwa baba, na hilo swali ni kwamba baba, ni lini unaita vijana wa Busia Nairobi waende pale State House wamtume Mheshimiwa William Ruto nyumbani? Vijana oye! Vijana oye! Baba, vijana wa Busia wamesema hali ya maisha imekuwa ngumu sana na imefika mahali wamechoka. Imefika mahali kura yao watapiga kila mwaka na kusemekana kwamba kura inaibiwa. Wamesema kwamba enough is enough. Enough is enough. Na hii enough is enough si kwa wakati mwingine, ni mwaka huu. Baba, tulipokuwa hapa Busia asubuhi, hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Baba, mahindi ya gorogoro hapa Busia mara hii imefika shilingi 140. Hatujaiona mambo kama hayo. Na tunasema kwamba serikali ya udhalimu, serikali ya William Ruto ni lazima iende nyumbani ama kukuwe na watu pale kuhakikisha kwamba wote wako nyumbani. Tunakubaliana vijana, ni lazima waende nyumbani. Kwa hayo mengi, vijana wa Busia, sisi kama timu MDD tunasema kwamba baba, tuko tayari kutembea na wewe, tuko tayari kukufa, tuko tayari kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ako nyumbani. Asanteni sana.
Chukua.
Busia oye! Baba oye! Kura baba, kura baba, kura baba! Azimio oye! Azimio ria! Baba ria! Asante sana watu wa Busia. Baba alipopeana pass, mfungaji hakukuwa. Na hii timu imeingiwa na mfungaji. Mimi naitwa Iniesta. Kichwa ndani. Kichwa wapi? Vijana wa Busia tunakubaliana. Tunakubaliana. Na mimi nataka niseme ya kwamba mimi kama kijana wenu hapa, marking yangu ni Rigathi Gachagua. Na mark tu Rigathi Gachagua peke yake. Kwa kampuni ya UDA, mimi na Rigathi Gachagua. Mimi na Gachagua. Baba aye! Raila aye! Nataka niseme ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga, hawa Vijana tumezunguka na itabidi hawa vijana pia wasaidike. Si sawa sawa? Vijana Busia ni sawa? Busia muko, mtembee na baba mpaka dakika ya mwisho. Safari imefanya nini? Safari imeanza. Asanteni sana. Na bila kusahau niko na wana hawa. Mnasikianga wana hawa? Jacaranda pale ndio huyu wana hawa. Asanteni sana.
Haya, mwenyekiti wa Busia chapter wa Movement for the Defense of Democracy.
Asante mheshimiwa. Nipigwe pingu sitarudi nyuma, niwekwe jela, nitishwe tishwe. Haya, Busia ria, Busia tirim, wa mama fire, wa mama fire, kama mbaya, kama mbaya, wakirusha, wakirusha. Asanteni sana baba. Sisi kama vijana wa Busia tuko na resolution, tumeamua hatutaheshimu, hatutambui serikali ya William Samoei Mwizi. Tunaelewana? And Ruto must, Ruto must, Ruto must. Ati kama mbaya. Baba, sisi tunasema karibu sana Your Excellency, Your Excellency sir, si vijana wa Busia tunasema rais wa wananchi ni Raila Amolo. Na sisi kama vijana baba wa Busia tunakuomba, mara mingi sana tumeachwa nyuma kwa mambo ya youth empowerment. Baba, tunakuomba safari hii, kwa sababu tuko na magavana, tuko na ma MP, tuko na MCAs, lakini hawatambui vijana. Tunaelewana? Baba, hii mambo ya magavana hawa tuachie, lakini William Samoei Ruto atapitia hapa akiingia Uganda. Tumeelewana? Ati kama mbaya, kwani sisi hatumuogopi. Kuja mchana peupe tuone uko na makende ngapi.
Haya, haya. Mrembo.
Vijana ria, vijana power. Mimi najua ya kwanza watu wetu wa Western walipigia Raila Amolo Odinga 100%. Lakini tunajua kura ziliibwa na kura zetu zote ziko kwa tumbo ya Chebukati. Kwa hivyo sasa tutoke hapa tu march up to Nairobi, tutafute Chebukati, tutafute Chebukati, tutafute Chebukati, tutoe kura zetu zote kwa tumbo yake. Ya pili, Baba alipeana ultimatum to the Commonwealth Secretariat, and the Commonwealth Secretariat has not responded. If they will not respond up to next week, we shall march to their offices and see to how to eject them from their offices to wherever they belong. Because they must tell us what they did with our votes. They have to come out and tell us the reality. If they cannot, we are going to fight with them tooth and nail. Vijana power! Vijana power! Ya mwisho, rudia hii. If I die in the battlefield, tell my mother I did my best. If I die in the battlefield, tell my wife I did my best. If I die in the battlefield, tell my kids I did my best. Vijana ria! Asanteni sana.
Haya, haya, tufunge hapo, tufunge hapo. Asanteni, asanteni, asanteni.
Busia oye! Busia oye! Viva Busia, viva! We cannot take instructions from people who don't feed us. We are resisting everything that does not make sense. You cannot instruct us to listen to you, and you don't know my situation in the stomach. Bei ya unga iko juu, tuko njaa. Tulikuwa tupate elimu ya bure, hakuna. Wameiba kura za baba, hakuna elimu ya bure. Baba ameshinda kura mara tatu, amefaa kuwa president 3 times, lakini kwa sababu anapenda ukweli hajaweza kuiba kura. Ni wakati tuseme enough is enough. Kama ni State House tunaenda tuang'oe, tukae hapo. Asante.
Haya, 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 la mwisho dakika moja tu, Gaucho.
Vijana muko, nataka nione jeshi ya baba kwa ngumi juu ya hewa. Kwa wale wanijui, mimi ndio.
Ghetto President Gaucho, mnanijua? Mimi mambo yangu ya kwanza, Ruto akikuja hapa Busia, kwa sababu hii Busia ndio biashara ya bodaboda ilianza, ni kweli si kweli? Ruto alikuja hapa na Biblia, ni kweli si kweli? Akadanganya wanabusia ya kwamba akichukua president ataweka 50 billion kwa biashara ya pikipiki. Mumeona mujaona? Mumeona mujaona? Sisi tunaambia William Ruto, my friend, Raila Odinga sio rika yako kiuongozi na kwa mambo hiyo ingine. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia vijana, ndio Raila Odinga ajulikana mpaka leo, alianza kupigana katika kwa hii umri yetu. Mko ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga, tuko ready kupigwa risasi, lakini wewe ukuwe State House. Mko ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Namalizia nikisema hivi, mimi naambia government ya Kenya, Raila Odinga na deserve respect, na kama ingekuwa ni uwezo yangu, mama ya Raila Odinga picha yake ingewekwa bila picha ya mama Yesu inawekwa kwa kila kanisa. Vijana ria, vijana ra, vijana timu ya mwisho, nasema kwa wale vijana ambao wanasumbua Raila Odinga kwa party na wanasumbua Raila Odinga kwa parliament, hakuna kubembelezana. Kama vijana wa Jaluo tutawakimbiza, tutawakimbiza, tutakumiza. Na sisi tunaambia Ruto, my friend, siku Raila Odinga atasema ni State House itakuwa, siku Raila Odinga itakuwa State House, itakuwa ni State House. Raila Odinga akisema fire, nataka muone Raila Odinga akisema fire, Raila Odinga akisema fire, akisema backward, akisema forward. Asante na Mungu awabariki.
Haya. Kabla sialika baba, nataka nitambue kuwepo kwa speaker wa County Assembly.